Mtazamaji, matumaini ya familia moja huko Kisumu ya kumpa mpendwa wao mazishi ya heshima miezi 11 baada ya kifo chake sasa yamekwama kutokana na kesi inayoendelea ya mzozo wa ardhi mahakamani. Joshua Nyadol mwenye umri wa miaka 73, mkazi wa Kanyawegi na katika kaunti ndogo ya Kisumu Magharibi, ameweka matumaini yake kwenye ombi aliloweka mahakamani ya kumruhusu kuzika marehemu mwanawe Maxwell Otieno mwenye umri wa miaka 25 aliaga dunia Machi mwaka jana. Ouko Okusa anaripoti.
Kwa Joshua Nyadol mwenye machozi, haya si geni kwake. Ni mara ya pili mzee Nyadol anakabiliwa na jinamizi la kushindwa kumzika mtoto wake kwenye ardhi ya mababu zake.
Kuna mtu ambaye alinistaki ati hii ni shamba ambayo nimekaa ni yake, na akazuia mimi siwezi kufanya nini, kukaa hapa au kuzika mtoto yangu. Sasa kama mwezi inaingia ni mwaka moja mzima, kuanzia mwezi wa tatu mpaka sasa. Sasa mimi nataka kujua kwa nini nizuiliwe, siwezi kuzika mtoto wangu.
Mnamo mwaka wa 2015 mtoto wake wa kwanza wa kiume alifariki wakati mzozo wa ardhi ulikuwa umemsakama na akalazimika kushikamana na ukarimu wa kakake kumlaza mwanawe.
Tatizo hii imenifanya siwezi kuendelea mbele.
Kwa bahati mbaya, kakake Nyadol hapatikani tena. Aliaga dunia na kumwacha mhubiri huyu bila mbele wala nyuma.
Naomba Mungu anisaidie nipate udongo wangu.
Mgogoro huo wa muda mrefu umeiacha familia ya Nyadol katika dhiki kubwa na mahangaiko ya kisaikolojia.
Niko na maisha mbaya sana sana,
Ardhi inayozungumziwa, ambayo ni msingi wa mila za mazishi ya familia, pia ni sehemu muhimu ya urithi na utambulisho wao. Hata hivyo, mabishano ya muda mrefu mahakamani yameiacha familia ya Nyadol na ulemavu kwa vile wamezuiwa kutumia ardhi kwa malengo yaliyokusudiwa na hivyo kuzidisha maumivu yao.
sina namna ya kupata pesa, matumizi sina la kupata jinsi mimi napata. Huyu mtu hata ndiye anasaidia mimi, na mimi mtu ambaye anajua kazi kubwa, hata daktari mwenyewe mimi ni daktari, nimesoma na barua na kila kitu.
Uamuzi wa mahakama unaotarajiwa tarehe 4 mwezi ujao huenda ukaleta afueni kwa wazazi walio na huzuni ikiwa kikwazo cha kuwazuia kumzika mtoto wao kitaondolewa.
Kwa hiyo naomba tu Mungu ambaye mimi natumikia afanyie mimi miujiza nipate nafasi nini, ruhusa ya kujenga nyumba yangu na shamba yangu inirudishe.
Lakini hadi wakati huo, familia bado imekwama katika msururu wa huzuni, ikingoja haki na fursa ya kumpa Maxwell mazishi ya heshima. Ouko Okusa.